Hamna kalkuleta kwenye simu? 3,400,000. Alafu walimwambia kwenye masharti ya ule mkopo ni kwamba ili tukufutie ili deni lako utatakiwa utuletee milioni 3 kamili. Vinginevyo utaendelea kutoa hiyo ya kila mwezi maisha yako yote. Kwa hizo milioni 3 ni faida, bado wanamdai ile msingi. Kausha damu. Wakati nafanyiwa training, wakati nafundishwa na Benki Kuu ya Tanzania namna ya kutoa elimu ya fedha kwa umma kama tunavyofanya leo, tulifundishwa kwamba nendeni mkawasaidie wananchi, waambieni mikopo ya kausha damu itawarudisha nyuma. Ujumbe niliotoa Benki Kuu na upeleka kwenu. Jamani, mikopo ya kausha damu yenye masharti magumu na riba kubwa haitakusaidia kufanikiwa, itakurudisha nyuma. Umeelewana? Lakini huyu dada akafika level ambayo anatakiwa kuendelea kufanya hivyo. Akimpigia simu dada yake, wakati mwingine akawa hapokei simu. Nikasema mikopo inaleta mafarakano kati ya ndugu. Tunaelewana? Alikuwa na biashara yake, hiyo biashara mpaka ikaingia kwenye, yani unajua biashara hizi za kila siku sio kama zinazalisha faida kubwa sana. Imefika level ambayo faida yote amekuwa akimchumia yule, halafu faida ikashindwa kuhimili, ikaingia kula mtaji mpaka biashara yake ikaanguka. Imagine. Tumeelewana eh? Kudhamini dhamini watu hata kama ni damu yako. Be serious, be careful. Maokoto hayana undugu, narudia. Pesa hazina, au nadanganya? Hivi pesa inajua huyo ni ndugu yako? Usimkopee mtu, mwambie jirani yako usimkopee mtu. Wala usikope kama sio lazima kukopa. Sasa kuna vitu ambavyo nataka tufanye kabla hatujaenda kwenye hatua za kutoka kwenye madeni. My God, my God. Haya, sawa. Naona mambo ni mengi afu muda ni mchache. Anyway, lakini tunajifunza kwa sehemu kwa sababu elimu ya fedha ni pana, hatuwezi kuimaliza. Amina. Lakini nafikiri Mungu atatujalia wakati mwingine tutaandaa semina nyingine kubwa zaidi, alafu tutaitangaza, tutakuja tujifunze zaidi kwa sababu elimu ya fedha ni kubwa na ni pana. Yaani kama kwenda mbinguni, si unaelewa? Yaani safari ya utajiri ni kama kwenda mbinguni. Haina mwisho. Ndio maana matajiri kama tunavyosali sisi bila kukoma, nao wanaendelea kutafuta pesa usiku na mchana bila kukoma. Matajiri wanaendelea kutengeneza pesa kila siku eh? Sisi pia tunamwabudu Mungu ili tumjue zaidi. Hata hela imeandikwa, apendaye fedha hata shiba fedha, apendaye vingi hata shiba nyongeza. Kazi kwako. Sawa? Sasa hiki kipengele nataka tukigusie hivi. Ni marufuku. Ni marufuku. Ni marufuku kufanya mambo haya unapozidiwa na madeni. Ni marufuku kufanya mambo haya unapozidiwa na madeni. Ni marufuku kufanya mambo haya unapozidiwa na madeni. Ni marufuku, yani hii ni marufuku kabisa, yani marufuku, marufuku kweli kweli. Ni marufuku kufanya mambo haya unapozidiwa na madeni. Jambo la kwanza, ni marufuku kumchukia aliyekukopesha. Si ni mwema jamani, huyu ana roho nzuri jamani, malaika wako huyo, ni malaika wako jamani. Siku hizi watu wamekuwa sio wepesi kukopana kopana, kwa sababu watu siku hizi sio wema. Unamkopa harudishi. Sasa mtu anayetoa pesa zake kukupatia ni mtu mwema kwako, ni malaika wako, usimchukie. Ni marufuku hata kama anakudai vibaya, usimchukie. Halo, usimchukie, usimchukie, usimchukie. Ni mwema kwako, si ndio? Ni marufuku kumchukia kwa sababu huyo ni mwema. Jambo la pili, usiache kupokea simu ya mtu anayekudai. Hey.
Nimewakamata sijawakamata? Umewahi kuwapigia watu simu nao wadai hawapokei simu? Sio amina, semeni wapo. Tunawapigia wapo hawapo wa namna hiyo. Unampigia hapokei? Jamani, hiyo ni ishara kwamba I don't want peace. I want problems. Hataki amani? Unayetaka amani naye utapokea simu, utamwambia ukweli. Na hapo tutasema usidanganye, sema ukweli. Semeni kweli, ndio, ndio, sio, sio. Semeni ukweli ili kuonesha kweli bado wewe unataka amani. Sawa? Jambo la tatu ni marufuku kukata tamaa hata kama madeni mengi. Ukikata tamaa ni rahisi kuona kwamba maisha sio riziki yako tena. Usikate tamaa, mwambie jirani yako usikate tamaa. Usikate. Jamani, madeni ni sehemu ya maisha, tusikate tamaa. Halo. Tusikate. Siku moja ipo utainuka tena. Mwambie jirani yako utainuka tena. Utainuka tena. Utainuka tena. Hebu rudia tena, rudia hivi, nitainuka tena. Nitainuka tena. Nitaanguka mara 7, nitasimama mara 8. Hata hali ikiwa ngumu, sitakata tamaa. Hata kama usiku ni mrefu, najua asubuhi yangu inakuja. Yajayo yanafurahisha. Niko tayari kuyafurahia. Amen. Asante sana. Sasa marufuku ya mwisho ni marufuku kujiua. Hivi mnajua ukijiua unaenda jehanamu moja kwa moja? Ukijiua imeandikwa usiue. Hivi unajua mwili wako sio wewe? Yaani mwili wako, yaani mwili ni wa kwako ila mwili sio wewe. Hii ngumu kuelewa eh? Baba na dini ngapi za mbinguni? Di moja. Di moja tu ya mbinguni inatosha. Ndio maana imeandikwa hivi, miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Yaani sana kusema hivi, hii nguo yangu hii nguo yangu sio mimi, na huu mwili sio mimi. Mwili ni mwili na mimi ni mimi. Mimi ni nafsi iliyo hai. Haleluya. Kwa hiyo usiudhuru huo mwili, utakuwa umeukosea na umevunja ile amri ya ngapi? Kuna watu wanasemaga eti huko watu wa duniani wanasema eti ile ya usizini ni amri ya 6. Sio kweli. Usizini ni amri ya ngapi? Semeni ya 7. Usiue si ndio ya 6? Mbona mnatumbua macho? Mshaka lini huko nani? Huko mtaani. Mtaani wanasema usiue ni amri ya amini, usizini ni amri ya ngapi? Kuna amri fulani wameinamna fulani. Usiwe na miungu mingine ila mimi tu, usijifanyie sanamu ya kuchonga iabudu, usihitaje bure jina la Bwana Mungu wako, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, waheshimu baba yako na mama yako, usiue, usizini, usiibe. Halo. Niko vizuri pia katika maandiko. Haleluya. Siwalishi matango pole, ni kweli na ni hakika. Usiue, usizini ni ya 7, usiue ni ya 6. Bwana asifiwe. Mbona umepoa? Au tuwaimbie umepoa, umepoa tajiri, umepoa. Mgeukie jirani yako mwambie usipoe tajiri. Sasa nitaka tuseme niwasaidie kitu kimoja, nadhani kitatusaidia. Nataka nikigusie kwa ufupi. Kwa sababu gani nataka nikigusie? Kwa sababu kina umuhimu. Humu ndani kuna watu tumekuwa tukidaiwa sana, tukidai watu lakini hawatulipi, si ndio? Hebu andika hapo juu namna ya kudai madeni yako. Nisiwaache hapo jamani. Nisiwaambie namna ya kulipa madeni, muwalipe wengine wakati na ninyi mnawadai watu. Naamini mtakuwa nani?
Ili somo baada ya kulifundisha sehemu moja panaitwa Ihumwa Dodoma. Ihumwa Dodoma. Kuna mama mmoja nimeposti pia ushuhuda wake kwenye akaunti yangu ya Instagram. Yaani niliwaambia mfuatilie akaunti yangu ya Instagram kwa jina la FestoAmos_tz. Leo nawakumbusha mfuatilie huko pia. Sawa? Baada ya kufundisha hili somo la namna ya kudai madeni, mama mmoja alitumia hii kanuni. Kanuni ya ngapi sijui. Njia ya kwanza, hakikisha unamdai kwa nguvu. Si mnaelewa eh? Yaani utatumia njia gani utajua wewe, lakini mdai mtu kama muda mliokubaliana umepita, mdai kwa nguvu zote. Hiyo ni haki yako. Dai chako. Hivi unajua kwenye hii dunia usipopambania chako watu watakuchukulia poa. Duniani watu wote wanajijali wao wenyewe. Kuna mtaalamu mmoja aliwahi kusema hivi, binadamu wote ni wabinafsi. Wanaanza kujiangalia wao wenyewe. Na Mungu kwa kulijua hilo ndo akasema mpende jirani yako kama nafsi. Hivi unajua hii kama inaonyesha hivi, yani uanze wewe kwanza, ukishajipenda ndipo uanze kumpenda. Huwezi kumpenda mtu kama wewe mwenyewe hujipendi, na huwezi kutoa usichokuwa. Chakula kisichokushibisha wewe hakiwezi kumshibisha mwingine, never. Hello. Usiogope kudai watu, dai. Sasa njia nyingine ya kudai madeni. Tuma meseji sana. Tuma meseji sana.